Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo haki ya elimu kwa mtoto. Tunaangalia ni haki zipi ambazo za elimu ambazo mtoto anatakiwa kupata. Tunaona kwamba katika sura hii utasoma shairi linalohusu haki ya elimu kwa mtoto. Utaweza kujua na kuzieleza haki za watoto katika jamii. Na kabla tujaanza kusoma shairi letu, kuna maswali ya kufikiria wewe kama mwanafunzi kabla hujaanza kusoma shairi letu. Swali la kwanza kwamba haki za mtoto ni zipi? Je, ni haki zipi wewe kama mtoto unatakiwa kuzipata? Swali la pili nasema kwamba haki zipi unazipata ukiwa nyumbani? Wewe kama mwanafunzi au mtoto unafikiria ni haki zipi ambazo huwa unazipata pindi unapokuwa nyumbani? Na baada ya hapo tuangalia, tutasoma shairi letu ambalo linasema haki ya elimu kwa mtoto. Tuangalia shairi letu, tutaweza kusoma shairi letu, na baada ya kumaliza kulisoma shairi letu tutaenda moja kwa moja kuweza kuchambua vitu au haki gani zimeweza kuorodheshwa katika shairi letu na katika beti gani. Kwa hiyo shairi ubeti wa kwanza unasema kwamba vipo vya kupuuzia si elimu kwa mtoto, elimu kutupatia ndiyo ngao yetu nzito, viongozi kukazia sera zilizo mvuto, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Haki yetu tupatiwe, shuleni tupelekwe, shuleni tujiendelee, tusibaki mitaani, urithi tufurahie hizo siku za usoni. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Haki yetu ni elimu, wazazi zingatieni, ni suala la muhimu, walezi changamkeni. Bure msingi elimu, walezi tusikieni. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Tupelekeni awali, tusome hadi vidato. Tutakapofika mbali, tutapanda na vipato. Tutaepuka ukuli na ajira za mkato. Elimu izingatie haki ya sisi watoto. Yako mengi manufaa yatokanayo na shule. Ujinga una balaa, tena ni mambo ya kale. Ajira zitatufaa, tuzipe kipaumbele. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Maarifa tuyapata na kupanua akili. Umaskini ukataa kuondoa kila hali. Maradhi hatutapata, tutajilinda kimwili. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Elimu ina ujuzi, maarifa kila fani, inafaa kwa makuzi na kwa siku za usoni. Bora kuliko mavazi, hata vitu vya nyumbani. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Tamati nimefikia, kalamu namalizia. Watoto kutupatia elimu ya Tanzania, hata ya Ulaya pia, Mungu akitujalia. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Tunaona kwamba shairi letu hili tukiangalia katika kila kituo cha mwisho au mshororo wa mwisho, mtoto huyu aliyekuwa anasimulia au msimuliaji huyu au mwandishi wa shairi hili anatueleza kwamba elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Anazidi kukaa msisitizo kwamba lazima elimu izingatie kwa kuwa ni haki yao wao kama watoto kuweza kupata elimu. Kwa kwanza na beti la kwanza, tunaona kwamba beti la kwanza linasema kwamba vipo vya kupuuzia si elimu kwa mtoto, elimu kutupatia ndio ngao yetu nzito, viongozi kukazia sera zilizo mvuto, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Na kwamba katika beti la kwanza mwandishi anatueleza kwamba sio vizuri kupuuzia elimu kwa mtoto, kwa sababu elimu ndio inawapatia ngao yao nzito ya maisha. Vile vile ubeti wa pili mwandishi anaweza kwamba haki yetu tupatie, shuleni tupelekeni, shuleni tujiendelee, tusibaki mitaani, urithi tufurahie hizo siku za usoni, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Pia katika ubeti wa pili tunaona kwamba mwandishi anazidi kusisitiza kwamba watoto inabidi wapelekwe shuleni na sio kubaki nyumbani. Vile vile waweze kuwa na uwezo wa kwenda shuleni baada ya kuwa mtoto andikishwa shuleni, waweze kujiendelea shuleni na wasibaki kabisa mitaani. Na hii itaweza kuwapelekea wenyewe kufurahia urithi wao katika siku za usoni. Ubeti wa tatu unasema kwamba haki yetu ni elimu, wazazi zingatieni, ni suala la muhimu, walezi changamkeni. Bure msingi elimu, walezi tusikieni, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Katika ubeti wa tatu pia tunaona kwamba mwandishi anazidi kusisitiza, anawaambia wazazi wachangamke kuweza kuwapeleka watoto shuleni kwa kuwa elimu yenyewe sasa hivi ni ya bure. Kwa hiyo wazazi wachangamke ili watoto wao waweze kufurahia kupata elimu. Beti la nne linasema kwamba tupelekeni awali tusome hadi vidato, tutapofika mbali tutapata na vipato, tutaepuka ukuli na ajira za mkato. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Pia tukiangalia katika beti la nne, mwandishi anazidi kuwasisitiza wazazi waweze kuwapeleka shule, waanze kusoma awali mpaka watakapofikia vidato vya juu vya elimu yao, ili kuweza kupata vipato ambavyo vitaweza kuwasaidia huko mbeleni katika maisha yao ya kila siku. Ubeti wa tano anasema kwamba yako mengi manufaa yatokanayo na shule, ujinga una balaa, tena ni mambo ya kale, ajira zitatufaa tuzipe kipaumbele, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Pia katika ubeti wa tano tunaona kwamba mwandishi anazidi kusisitiza kuhusu elimu ya watoto na kusema kwamba wanapokuwa wanaenda shule kuna manufaa ya kuweza kwenda shule, na hii itaweza kuwasaidia kuweza kuondoa ujinga ambao ni mambo ya kale, na kwamba ujinga ni mambo ya kale. Kwa sasa hivi kila mtu au kila mtoto ana haki ya kupelekwa shule ili kuweza kuondoa ujinga, ili baadaye pia aweze kutumia elimu yake kuweza kujipatia ajira. Na bado anazidi kusisitiza kwamba elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Katika ubeti wa sita vile vile mwandishi anazidi kusema kwamba maarifa kuyapata ya kupanua akili, umaskini kukataa, kuondoa kila hali, maradhi hatutapata, tutajilinda kimwili, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Pia katika ubeti wa sita tunaona kwamba mwandishi anazidi kusisitiza kwamba pindi watoto wanapopelekwa shule lazima kuna manufaa wataweza kuyapata pindi wawapo shuleni, na pia itaweza kuwasaidia kuweza kupanua kiwango chao cha akili. Vile vile inaweza kupelekea watoto kuweza kukataa hali ya umaskini, hata kama anaweza kutoka katika familia duni. Kwa hiyo anapokuwa anapata elimu inamsaidia kuweza kukataa hali ya umaskini katika maisha yake ya baadaye, na pia inaondoa hali ya kupata maradhi na kuweza kujilinda kimwili. Kwa hivyo kwenda shule watoto wanaweza kupewa elimu mbalimbali ya namna kuweza kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo kushambulia miili yao. Na vile vile anamalizia kuweka msisitizo kwamba elimu izingatie haki ya sisi watoto. Ubeti wa saba pia anazidi kusisitiza kwamba elimu ina ujuzi, maarifa kila fani, inafaa kwa makuzi na kwa siku za usoni, bora kuliko mavazi hata vitu vya nyumbani. Elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Katika ubeti wa saba vile vile tunazidi kuona kwamba mwandishi anazidi kusisitiza kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana na ni bora kuliko hata mavazi, chakula na vitu vyote vilivyoko nyumbani. Kwa hiyo elimu ina ubora kuliko vitu vyote hivyo, na anamalizia kusisitiza kwamba elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Ubeti wa nane ambao ni wa mwisho unasema kwamba tamati nimefikia, kalamu na malizia, watoto kutupatia elimu ya Tanzania hata na Ulaya pia, Mungu akitujalia, elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Na kama mwandishi anazidi pia kusisitiza katika beti la nane ambalo lina mwisho kwamba yeye anafikia tamati, lakini bado anasisitiza kwamba watoto waweze kupatiwa elimu ya Tanzania na ikiwezekana hata kupatiwa elimu ya Ulaya kama Mungu akiweza kujalia kuweza kuwa na kipato cha kuweza kuwapeleka katika nchi za nje ili kuweza kujisomea na kuendeleza kupanua kiwango chao cha akili. Lakini bado anamalizia kusema kwamba elimu izingatiwe, haki ya sisi watoto. Baada ya kuangalia shairi letu lenye jumla ya beti 8 kuhusu haki ya elimu Ya mtoto. Tutaangalia moja kwa moja zoezi ambalo litakuwa linatuhitimishia somo letu kwa siku ya leo. Na swali la kwanza nasema kwanza, nani anatakiwa kumpatia mtoto elimu? Je, ni nani anatakiwa kumpatia mtoto elimu? Swali la pili nasema kwanza, shairi hili lina beti ngapi? Je, shairi tulilolisoma lina beti ngapi? Na swali la tatu nasema kwamba ujumbe gani tumeupata katika ubeti wa tatu? Kipindi tunasoma ubeti wa tatu, ni ujumbe gani umeweza kuupata katika beti hilo? Swali la nne nasema kwamba kwa nini wazazi au walezi ni wa muhimu katika kusimamia elimu kwa watoto? Je, unafikiria kuna umuhimu gani kwa wazazi au walezi kuweza kusimamia elimu kwa watoto? Swali la tano nasema kwamba mwandishi ameeleza faida zipi za elimu katika beti zetu tulizosoma kwenye shairi letu? Unafikiria ni faida zipi ambazo mwandishi ameweza kuzieleza za elimu? Na kufikia hapo nafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni, tukutane tena kipindi kijacho.